Inakuwaje Sabela?
Poa, mambo vipi?
Safi mzee.
Mzima sana tu.
Ulikuwa kimya kwa muda mrefu sana kwenye mitandao, nilikuwa sikuoni, yani nilikuwa nakuona kwa uchache sana.
Unajua siku zote kimya kingi kina kishindo na kishindo chenyewe ndio hichi hapa cha leo.
Na hii kwa nini umeamua kuhide vitu vyako, yani watu hawajajua mpaka siku ya leo?
Unajua nilichogundua, kwa sababu nimeshawahi kupitia mahusiano ambayo yalikuwa ya public sana, kila kitu changu ambacho nilikuwa nakifanya kilikuwa kiko kwenye public. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakaa chini nikatafakari, nikasema mahusiano yangu mapya na maisha yangu mapya ambayo nimeanza sasa hivi yawe ya siri kabisa. Na hata swala la mimi la kuwa na ujauzito, ndio maana umeona kwenye media zozote hamna sehemu yoyote ambayo aliandika au uliona Instagram hata sijawahi kuposti. Ila leo ndo nafikiri wananchi na mashabiki zangu kwa ujumla ndo watajua kwamba kumbe Bella alikuwa kimya, kumbe alikuwa na ujauzito. Na ni kitu kizuri sana, nimegundua kwamba ukiwa msiri kwenye maisha yako utakuwa unaishi vizuri sana. Yaani kama mimi siku hizi na enjoy sana, lakini leo nimetoka wazi kwa sababu ni gender reveal ya huyu mtoto ambaye ninaye tumboni kwa siku ya leo.
Okay, na mtoto ni jenda gani?
Ndio maana ikaitwa gender reveal. Kwa hiyo ndani kwenye ukumbi leo utapata kujua mtoto wa aina gani, kwa sababu nimepima ultrasound, lakini majibu sikupewa mimi, alipewa godmother ambaye ni Mama Rora. Yeye ndo mwenye majibu ya mtoto gani ambaye ninaye leo, lakini mimi simfahamu. Ndio maana hata ndani ya ukumbi umeona kuna timu mbili, kuna team blue, team pink, na kiongozi wa team blue ni Joketi na kiongozi wa team pink ni Baby Madaha na kina Johari, kina Yeshe Bweti, watu kama hao. Kwa hiyo ndani leo ndo tutapata kujua mtoto gani ninaye tumboni.
Okay, na ana mwezi wa ngapi sasa hivi?
Mpaka nafanya baby shower ina maana niko mwishoni. Yaani saa yote kuanzia sasa naweza kujifungua.
Okay.
Yeah.
Na huyu baba wa huyu mtoto ndo ambaye amekuvisha pete leo au?
Yeah, yani nimefurahi sana kwa sababu amenifanyia surprise, ingawa na yeye hapendi mambo ya public. Kwa hiyo nimefika tu hapo, nimepaki gari, amekuja kunivalisha pete, nimefurahi. Yaani ni bonge moja la surprise, sikutegemea kusema kweli. Yaani naona nashindwa, yani sina cha kuongea, ila nimefurahi sana. Sijategemea kama mchumba wangu atanifanyia engagement pia leo. Nimefurahi sana.
Ni Mtanzania au ni mtu wa nje?
Yeye ni Mtanzania na sio msanii wala sio star, ni mtu tu wa kawaida. Lakini mtu ambaye anafanya kazi, ni mtu ambaye anaamka asubuhi na anaenda kazini, sio mtu ambaye tu anakaa, sio benteni, ni mtu ambaye anajitambua. Na ndio maana hata nimeweza kushika ujauzito wake kwa sababu ninamwamini, ninampenda, vitu kama hivyo.
Atakuwepo leo hapa kwenye hii nani yako?
Leo atakuwepo ukumbini, lakini nisingependa sana media mumtambue wala mumpige picha.
Kwa nini?
Kwa sababu sitaki mahusiano yangu haya sasa yawe wazi zaidi. Nataka labda nitavokuja, tutavofikia swala la ndoa kwenye send off pale ndo nitasema jamani, mchumba wangu ni huyu.
Unaogopa kuibiwa au?
Mume mtarajiwa. Kuibiwa ni kweli, kuna kuibiwa, kuna pia kuto kuishi free, kuna vitu kama hivyo. Sana sana kuibiwa, naogopa nitaibiwa mchumba wangu kwa sababu nampenda sana.
Okay. Yeye ndo amekukataza usifanye mziki, maanake hata kwenye mziki pia umekuwa kimya.
Hajanikataza kufanya music, kila kitu ambacho amenikuta nacho ananiruhusu nafanya. Sasa hivi nilipopata ujauzito nikawa niko busy sana na mambo ya biashara. Kama ulivyoona sasa hivi nimefungua baa yangu ambayo inaitwa Bella's Bar, iko Mbezi Beach pale Makonde. Kwa hiyo kwa mara nyingi niko kazini kwangu hapa kwenye baa yangu. Kwa hiyo mara nikiamka asubuhi naenda kazini, ofisini kwangu ni kwenye baa. Hivyo hivyo. Kwa hiyo muziki sijaacha, nataka nijifungue afu tuendelee vizuri kwa sababu Scorpion Girls imesharudi tena kama zamani. Kuna Rashida Wanjala pale, kuna mimi hapa Bella, kuna Baby Madaha. Kwa hiyo nikijifungua tu mimi dude jipya linakuja.
Okay.
Yeah.
Huyu mtoto ambaye utajifungua ndo atakuwa mtoto wa kwanza au tayari una mtoto?
Mimi tayari nimeshazaa, sio mtoto huyu, sio mtoto wangu wa kwanza. Yeah.
Okay. Na unawishi sasa hivi upate mtoto wa aina gani?
Yaani Mungu akinijalia, yani natamani hata nitoe machozi nikipata mtoto wa kike, yani jamani, leo pale tutapoenda ku review baby nikiambiwa ni wa kike naweza nikalia, yani nitachanganyikiwa. Namuomba Mungu sana anipe mtoto wa kike. Yani nitafurahi sana Mama Rora leo akisema kwamba mtoto nilionaye tumboni kwangu wa kike, nitafurahi sana. Lakini simaanishi kwamba nikipewa mtoto wa kiume nitamkataa, hapana. Mtoto ni mtoto. Kwa hiyo Mungu, mtoto yote atakayenipa Mungu nitampokea, lakini nitafurahi zaidi kama nitapata wa kike.
Okay.
Yeah.
Basi tusubirie majibu tuone.
Tusubirie.
Ni kitu gani umekikumbuka katika siku ya leo?
Hamna kitu chochote nilichokumbuka kwa sababu ndo kwanza ndo nimekuja ukumbini. Kwa hiyo leo nimekuwa kama ni siku mpya. Kwa sababu sijui hata umo ukumbini yanayojiri, sijui chochote. Yaani siku ya leo kwa ufupi kwangu ni ya furaha kama unavyoniona.
Hongera.
Asante.
Jamani, sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu bahati mbaya wakwe zetu wamechelewa sana. Sasa na mimi sitaki nichukue muda kwa sababu tumeshachelewa. Ilikuwa tuanze shughuli saa 2. Lakini kama unavyojuaga shughuli hainaga ndogo, ni nzito saa zote. Sasa naomba niseme hivi. Kwanza kabisa kabla ya chochote, naomba niwasimamishe wana umoja. Ndio waliosababisha hii shughuli ifane pamoja na Rutinata. Naomba msimame wote. Mlipo wana umoja wote simameni na muwapigie makofi au tujipigie. Hicho ndio kitu ambacho tutasababisha sasa hivi. Sasa baada ya hapa, zoezi linalofuata ni gender review. Na warembo wawili, mkono wangu huu anaitwa Grace. Na Grace huyu ndio wifi yake na mtu wetu hapo nyuma. Upande huu na Eva rafiki yake na huyu pia ni wifi yake na bibi hapo nyuma. Kwa hiyo namba ya champagne itafunguliwa, tuta review gender. Baada ya kureview gender, tunatoa zawadi. Baada ya kutoa zawadi, mtakuwa na zawadi ya kundi za mmoja mmoja, watajiandikisha kwa MC. Baada ya hapo tule chakula, ni kunywa mtindo mmoja. Asanteni sana. Kabla ya yote, mimi na bahati, jana kakaangu ameingia hapa mjini. Samahani, naomba nifanye introduction kwa mara moja tu. Kakaangu Makalile, naomba usimame. That's my brother. Na hapa na ndugu yake ameongozana naye. Simama kakaangu wakutambue. Haya jamani, zoezi la gender review linaanza sasa hivi. Asante sana MC.
Sasa nafunga champagne twende. Yeah. Yeah.
Check it out.
Yeah. Anaitwa Luma ya Haya Davina, bila kumsahau Lucky. DJ ngoja DJ.
Samahani kwanza, tukiwa tunajiandaa kwenye hayo mashamsham. Kiongozi wa blue yuko wapi? Njoo. Njoo. Davina njoo. Njoo. Tuna kamchezo hapa. Tunaendelea.
Yamethibitisha macho, lakini moyo unakataa.
Twende, twende, twende.
Yamini kikulacho,
Tunaanza kushuhudia haya sasa.
Kiongozi wa pinki yuko wapi?
Ha?
Kiongozi wa pinki ni wewe?
Kiongozi wa piki ndo mimi hapa. Weka maneno, weka maneno DJ.
Kwa wengine nimuone yeye tu.
Subiri hapo.
Nikamwaga jasho langu, kidogo nile na yeye tu.
Twende, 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 twende.
Mwambie
DJ, DJ, DJ. Kiongozi wa blue hatari sana. Kiongozi wa blue ana malalamiko, ndio maana nilikuwa sijajielewa kama ndio mimi kiongozi wa blue. Kwa sababu blue niliwekewa na fundi wangu, Mungu ndo anaijua. Kwa hiyo hapa mimi niko kote kote blue na pink.
Acha kuwa kaa. Kataa kuwa kaa. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende.
Najitahidi sana ila kinachochanganya
Wena. Wena mchumba wangu huyo.
Okay, tuwarudisha namna hiyo. Yeah. Naomba tuwarudishe namna hiyo, tupate picha pamoja.